Inaitwaje hii?
Bana Wasafi Bet mkwanja kila beti. Familia mpya hii hapa.
Wasafi Bet, Wasafi Bet mkwanja kila bet.
Mkwanja kila beti.
Sasa nilipotembelewa na familia yangu, huyu mshamba. Eti wewe umevaa vazi la kanzu la Kiislamu unatangaza kamari. Huyu ana akili huyu. Hii betting.
Wasomi vipi lakini wasomi waambie bana.
Wasomi hai, leo niko huku kwenye familia ya Msogea. Toka, toka.
Asubuhi tarehe 1.
Jioni mwisho wa mwezi toka.
Asubuhi tarehe 1 watajua hajui.
Jioni mwisho wa mwezi. Jamani mshamba huyu. Jamani mshamba huyu. Mimi niko kwenye kampuni yangu napiga kazi anacheka cheka.
Nilikwambia
Huyu ana akili kweli. Jamani nikwambieni sasa ndugu zangu wa Tanzania, mlikuwa mna ndoto, ndoto zenu hazikamiliki. Sasa basi Wasafi Bet imekuleteni toa kero wananchi wote wa Kitanzania dunia nzima. Sawa bwana, unamiliki gari kwa buku mbili tu. Sawa, Wasafi Bet sasa hivi imetoa kero ya Tanzania, imekupeni fursa. Unamiliki gari kwa buku mbili tu. Unabeti mechi wa Uingereza, unapata gari lako kibunju iwe nini iwe nini. Sawa nyewe vichogo. Maana kila siku mlikuwa kuwekeza kidogo kidogo hamwezi. Kwa Wasafi Bet sasa hivi imekupeni fursa na imekupeni mteremko. Unapata gari kwa buku mbili tu. Sawa? Ile yote unataka gari lenye kibunju, kichogo kama huyu Isa. Sawa? Wasafi Bet imetoa kero ya Tanzania kwa sababu imeona kuweka kidogo kidogo hamwezi kwenye mikopo. Sasa tumekuleteni kitonga. Sawa, unamiliki kibunju kwa buku mbili. Wai mapema beti mechi yako ya Uingereza. Sawa? Wai mapema beti mechi yako ya Uingereza kwa buku mbili, unamiliki gari lako au milioni 20. Wasafi Bet ndio habari ya mjini. Wasafi Bet ndio imekuja kuleta fursa kwenye mkoa wa Dar es Salaam. Wewe upo kama upo na mimi? Upo fursa. Miliki gari lako kwa buku mbili, beti mechi yetu ya Uingereza. Sawa, na magari yenyewe kama unavyoona haya hapa. Miliki gari lako kwa buku mbili tu, wai mapema beti mechi yako ya Uingereza. Unajichagulia Subaru, unajichagulia Vanguard, unajichagulia gari yoyote kwa milioni 20 ukitaka unachukua. Ukitaka unachukua gari. Chaguo lako. Sawa? Miliki gari lako kwa buku mbili. Wasafi Bet imekuleteni fursa. Ukitaki gari unapewa milioni 20 yako. Unasubiri nini? Buku mbili tu. We kichogo una buku mbili. We mbangaizaji una buku mbili. We jampu jampu no position una buku mbili. We asubuhi tarehe 1 jioni mwisho wa mwezi buku mbili unakosa. Wai mapema Wasafi Bet. Ndoto zako ndo hizi Desemba hii. Unaweza kujikuta unachukua milioni 20 kwa buku mbili, unaweza kujikuta unachukua gari lako la ndoto yako. Beti mapema mechi yako ya Uingereza. Buku mbili tu. Wasafi Bet imekuleteni fursa Desemba hii. Hii ndio fursa ya Desemba. Wachaga, vichogo, Wasukuma, shauri zenu. Fursa ndo hii Wasafi Bet. Buku mbili unamiliki ndinga yako. Buku mbili unamiliki milioni 20 yako. Wai mapema beti mechi yako ya Uingereza. Usingoje kushangaa. Oya, wauni, fursa ndo hiyo. Huyo mtu yote anaweza, muuza nyanya, mtembea kwa miguu, mgonga debe, sijui mfanyakazi, sijui la zege, sijui uko kwa China, sijui anazunguka Kariakoo, wote mnaweza. Wasafi Bet imekupeni fursa Desemba. Buku mbili unamiliki gari, buku mbili unamiliki milioni 20 yako. Wewe bichwa box 20 ndogo na una shughuli yote, una elimu. Kwenda kichogo wewe.
hivi jamani, leo sasa mfano leo ndo Allah amue inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mimi sina kwa tajiri. Hela zote nakusanya mie.
Msikilizeni ndevu kaa Yuda huko. Sasa ataanza kwenda yeye.
Showroom kama hii ingine na bada.
Eh bana, njoo. Jamani mnaona majina yako mawili.
Mimi nisikilize.
Nakwambieni kabisa. Jamani majina yako mawili. Isa Tambu Doto. Ndugu zake Isa nakwambieni mapema mkimwona huyu mtu ala jina lilai kamchukua msisogee hapa.
Sasa
Unaona? Nakwambieni kabisa ndugu zake Isa. Anasemaje? Haya, si tupo hapa. Na sisi watu wa kuambia sigara bwege ndo tuna maisha marefu. Mwangalie, cheki. Yaani livazi kwanza analiogopa leo. Vazi la hala pahala hili. Unaweza ukajua mimi ndo tajiri. Cheki.
kama
Hela za kumbusu nyoka hazina mafanikio, cheki. Cheki, yaani kaambiwa tu leo vaa nguo yoyote kakurupuka. Wafahamu mchezo ni hela za kumbusu nyoka, cheki. Sasa unaweza kusema tajiri, huu mkute stendi ya basi pale Mabibo mwisho stendi ya ndizi, unaweza ukajua ndo wale wale wachuuzi. Hela za kumbusu nyoka, cheki mateso yake.
bwana huyu maneno hatumuwezi, tumsubirie ataingia kwenye 10. Leo kaniweza tumwache. Leo kashinda.
Ana nini sasa huyu jamani?
Leo kashinda.
Huyu ana nini jamani? Oya, leo nifuateni Waislamu wenzangu natoa sadaka basi. Huyu mshamba nini? Eti ananiambia mimi nikifanya hivi mshamba. Jamani muoneni huyu. Eti nikifanya hivi mimi mshamba. Huyu ana akili huyu. Yeye katoka Tabora si ndio kwa mambo haya ndio anafurahia. Huyu vipi mimi mtu mzima hivi. Eti anaona mimi mshamba huyu. Jamani leo ananiambia mimi mshamba.
Mimi naweka hivi.
Jamani jamani hela kweli inambadilisha mtu. Leo ananiambia mimi mshamba. Mimi mshamba.
Basi ngoja mimi hivi.
Jamani huyu vipi?
Mimi ngoja mimi nafumba macho ile pozi lako hapa.
Eti nimefanya hivi anambia huyu mshamba.
Acha twende.
Eti kufanya hivi ananiambia mshamba. Haya mimi nafanya hivi. Jamani leo mimi mshamba, angalieni huyu.